Pamoja na watu wa Mungu
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Kuliko kujifurahisha katika dhambi
kwa kitambo.
Biblia inasema imani ya Musa ilipokuwa, Musa alipokuwa mtu wa imani akafanya maamuzi.
Haleluya.
Musa alipokuwa
mtu mzima wa imani ndipo alipofanya maamuzi sahihi.
Ngoja
nikwambie, imani isipokuwa utaendelea kukaa kwenye mambo ya kitoto kwa muda mrefu.
Musa, Biblia inatuambia imani ilipokuwa, Musa akaamua kuachana Mambo ya kitoto
na mambo ya kitoto. yanayosadikika Musa alikuwa nayo
haya. Musa alijifunza uchawi la kifalme.
uchawi
Halo. Halo. Musa alijifunza kila aina ya upagani akiwa ndani ya jumba Alijifunza upagani wote wa Wamisri.
la kifalme.
Jana niliwaambia Musa alifundishwa mto Nile kama Mungu.
namna Wamisri wanavyoabudu
Musa alifundishwa namna ambavyo nyoka wanaaminika na wachawi waliokuwa kwenye jumba la kifalme walikuwa wakiwafundisha kama sehemu ya miungu ya Wamisri ndani ya jumba la kifalme. Niliwaambia jana, Musa akiwa ndani ya jumba la kifalme alifundishwa kozi zote za ukomando na askari jeshi, akahitimu kwa uzuri. Na ndio maana jana tuliona Musa alikuwa na uwezo wa kuua mtu na kumfukia kwenye michanga kwa mikono. Nani anaweza kazika maiti isisikike kwa mikono? Lakini kwa mikono yake alichimba kaburi na akamzika. Alikuwa ni komando qualified. Halo. Ukienda kwa upande wa uchawi, Musa alijifunza uchawi kabisa na akauelewa wa Kimisri. Na ndio maana wakati Mungu anamwambia Musa habari ya kutupa fimbo igeuke kuwa nyoka, akili na likolo anasema mbona haya kule kwa Farao ni mambo ya kawaida, Mungu unaniambia habari ya fimbo kugeuka kuwa nyoka, kule wanafanya sana. Ndio maana jamaa akaendelea kukataa, akasema hii sio ishara ya kuwatisha mle ndani. Halo? Kwa sababu yale yalikuwa ni maisha yake. Uchawi ndani ya jumba la kifalme ndiyo ilikuwa ni maisha, ni sehemu ya ibada zilizokuwa zikiendelea. Lakini baadaye Musa imani yake inapokomaa, inapoimarika. Hebu tusome, tuendelee sasa. Jana tulishia Musa na Kutoka sura ya 4, tusome lile fungu la 15 na 16 na 17.
Kutoka sura ya 4 fungu la 15.
Kutoka sura ya 4 fungu la 15.
Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya.
Sawa.
Naye atakuwa msemaji wako kwa watu.
Sawa.
Hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako.
Sawa.
Nawe atakuwa mfano wa Mungu kwake.
Musa sasa wakati anajihakikishia sasa mahusiano yake na Mungu kuwa yanakamilika, Mungu anampa assurance ya kwamba utakuwa mfano wa Mungu kwa Haruni. Endelea.
Fungu la 17, nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara.
nawe utatoa fimbo hii Utazifanya zile ishara.
Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe.
Sawa.
Na kumwambia, nipe ruhusa niende.
Musa sasa anafanya maamuzi, anasema nipe ruhusa niende. Aende wapi sasa?
Nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri.
Ninakwenda.
Kuwarudia hao ndugu zangu walioko kule Misri,
nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa.
Wako hai hata sasa.
Yethro akamwambia Musa,
Yesu akamwambia,
haya, nenda kwa amani.
Sikiliza, kibali kikishatoka kwa Mungu, mwanadamu hakuna aweza kukuzuia. Musa tayari amefanya maamuzi ya kwenda kuwachukua wana wa Israeli. Liwalo na liwe, lakini mimi nimeamua. Na sasa Musa haendi akiwa na uzoefu wa zamani, haendi akiwa na uzoefu wa kibinadamu, anaenda sasa akiwa na uzoefu wa utu uzima wa imani. Haleluya, haleluya! Mkutano, imani ikikua inakupa uwezo, inakupa mamlaka, inakupa stadi ya kukataa mambo ya kitoto. Musa sasa ana assurance, anaenda kuwatoa wana wa Israeli Misri akiwa na imani, akiwa na uhakika ya kwamba anatembea na Mwokozi, akiwa na uhakika ya kwamba Mungu yuko ametangulia. Lakini Mungu bado anampa assurance Musa. Hebu endelea fungu linalofuata.
Fungu la 19, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa
huko Midian, haya, nenda karudi Misri,
nenda ukarudi Misri Musa,
kwa kuwa wale watu wote waliokutaka uhai wako wamekwisha kufa.
hata Waliokutaka uhai wako,
Wamekwisha kufa.
Walishakufa siku nyingi Musa.
Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri.
Naam. Naam.
Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake.
Ishia hapo. Musa sasa tayari amekamilisha. Sikiliza, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Sakina na wale mnaonitazama mchana wa leo, ninawaita kuwa watu wazima wa imani. Imani ikikua inakupa uwezo, inakupa sura ile ya 6 fungu la 9 hadi 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 fungu la 9 hadi 11. Biblia inasema nini?
Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 9.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 fungu la 9. Twende.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Wadhalimu hawataurithi ufalme wa mbingu.
Msidanganyike.
Msidanganyike.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Waasherati mbinguni hawaendi.
Wala waabudu sanamu.
Tulia kwanza, waasherati ni akina nani? Maana watu siku hizi wamejaa, wanasoma mambo mengi kwenye mtandao, nakwambia wewe, basta sisi sio wazinzi bana. Sisi sio wazinzi. Sasa waasherati ni akina nani? Waasherati ni wale vijana wote ambao hawajaruhusiwa kufanya tendo la ndoa, maana linatakiwa lifanyike ndani ya ndoa, lakini wanalifanya. Hao wanaitwa waasherati. Mbinguni hawaendi, maana ni watoto wachanga hao. Mbinguni wote wanaocheza cheza na dhambi hakuna nafasi yao. Twende wanaofuata.
Wala waabudu sanamu,
wala waabudu sanamu, wala wazinzi.
wala wazinzi,
Wazinzi wote walioko kwenye ndoa wanaotoka kwenda kufanya uzinzi au ngono nje na mke au mume aliyeruhusiwa, huyo anafanya uzinzi. Mbinguni utatusumbua, uzinzi haupo. Ehe.
Wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi,
wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi,
wala watamanio, wala walevi.
wala watamanio, Wanaopiga pombe, walevi. Mbinguni hakuna pombe, utatusumbua. Walevi hawapo mbinguni. Ehe.
Wala watukanaji.
Wala watukanaji, watukanaji, watukanaji. Leo kuna watu wengi, hata Waadventista wengi, midomo yetu tazani tunahalisha, matusi yanatoka.
Utazani mtu anahalisha mdomoni na ni mtu anasema ameokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo ni mambo ya kitoto. Ehe. Paulo anasemaje?
Wala wanyang'anyi.
Wala wanyang'anyi, vibaka, vibaka, vibaka. Hakuna kibaka mbinguni. Kwanza mtu gani atasahau pochi? Hautafanya kazi yoyote. Mbinguni vibaka hawana kazi. Ehe.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Baadhi yenu Sakina na mnaonitazama mlikuwa wa namna hii.
Lakini mlioshwa.
Naam.
Lakini mlitakaswa.
Naam.
Lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie imani ikikua. Mwambie kwa nguvu, imani ikikua. Imani ikikua inakupa uwezo, inakupa mamlaka ya kukataa dhambi, ya kukataa mambo ya kitoto. Hey, eti siku hizi umesikia kuna vizee viko huko vinapita barabarani vikisalimiwa na mabinti waliopendeza vizuri. Nakwambia wewe, shikamoo babu. Mwambia wewe, unamsalimia nani wewe? Babu yako, babu yako nani bana? Mimi sio babu. Kuna wazee wanaokataa nini? Kweli sio kweli? Anasema unataka kuninyima nini wewe dada? Wewe binti, unataka kuninyima nini mimi wewe? Kwa hiyo sikiliza, mtu anaweza akakua umri. Halo? Mtu anaweza akakua umbo. Mtu anaweza akakua kwa mambo mbalimbali, lakini bado akabaki kuwa na mambo ya nini? Ya kitoto. Sasa huyo bado ni mtoto wa kiroho. Huyo anaweza akawa ni mtu mzima lakini akafanya mambo ya kitoto na kwenye imani akashindwa kufanya jambo lolote lile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sakina. Hakikisha unaichukua familia yako na unaitengeneza ikue kwenye imani. Imani ikikua inakupa uwezo, inakupa mamlaka ya kukataa mambo ya kitoto. Sikiliza, kama ulikuwa mchawi, ikiwa unamwamini Mungu, Musa uchawi aliuelewa na aliufanya, lakini saa ilipofika alifanya maamuzi ya kwenda. Akasema liwalo na liwe, mimi ninakwenda kuwachukua wana wa Israeli, ninakwenda kwa wenzangu. Siwezi kukaa kwenye jumba la kifalme kwa muda wote huo, nilishwe bora chochote kitakachonipata, lakini mimi ninakwenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ina gharama ya kujikana nafsi, lakini jana tulisema pamoja na yote hakikisha usiende peke yako. Haleluya. Musa anafanya maamuzi safari hii. Mara ya kwanza wakati anafanya maamuzi alijitafakari akaona ya kwamba alikuwa mwenyewe. Sehemu ya pili hii Musa anafanya maamuzi imani yake ikiwa imekomaa. Anasema ninakwenda. Mungu nimekubali, sasa ninakwenda. Akachukua mke na mtoto na watoto, akapandisha kwenye punda, safari ikaanza. Kwa nini usianze safari yako ya imani mchana wa leo? Umebaki kwenye mambo ya kitoto kwa muda gani? Umebaki ukicheza cheza na dhambi kwa muda gani? Ngoja nikwambie, dhambi ndio inayowafanya Wakristo wengi wanabaki katika mambo ya kitoto. Hakuwa yuko kanisani lakini ana mambo ya kitoto. Yaani ukiona uko ndani ya kanisa la Mungu aliye hai alafu bado unafanya vitu vya ovyo ovyo, dhambi dhambi bado zinakulemea, maana yake ni nini? We bado ni mtoto mchanga. Halo? Ingekuwa kule duniani tunakuvalisha pampas ya kiroho, sijui ni ipi hiyo. Tunakuvisha pampas, maana unajinyeanyea kila wakati. Kwa nini? Hutaki kuwa mtu mzima. Sakina, Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwa watu wazima wa imani, wapendwa. Musa alipojitafakari akasema imetosha.
Kuna watu tuko hapa tunajifurahisha kwa dhambi, tunajifurahisha kwa dhambi. Nataka nikwambie mchana wa leo, hiyo dhambi unayoipenda sana ni kwa kitambo tu na haitakufikisha popote. Nakwambia kiukweli, ni kwa kitambo tu. Shetani anakupigisha makitaimu ubaki kuwa mtoto wa imani kwa sababu anavyotaka akuangamize. Sababu yake kubwa ni wewe uangamie kwa kupenda tamaa na mambo ya kitoto. Uko ndani ya kanisa miaka na miaka, bado ni muongo. Halo? Uko ndani ya kanisa bado ni mfitinishaji. Kuna watu leo ni wafitinishaji ndani ya kanisa. Una fitina kweli kweli. Uko kwenye kwaya ni mwimbaji wa umri mkubwa, lakini bado unaonea gere na wivu vitoto vidogo. Mabatini mpo, ila nyinyi mmepona. Haleluya. Hey. Pastor ametufundisha hapa, Pastor Raymond, tunapaswa kufa. Ndugu zangu, ili tupige hatua ya kiimani tunapaswa kweli kufa. Na kifo kinachosemwa pale ni kifo cha nafsi, kuifia dhambi. Hauwezi kukua kama bado hujakubali kufa. Raymond ametupitisha hapo. Hauwezi kukua kiimani, hauwezi kukua kiimani kama haujakubali kufa, kuifia nafsi. Wengi wetu bado tu watoto wachanga, tunacheza cheza na imani kwa sababu shetani anatudanganya tuendelee kucheza cheza na mambo ya kitoto. Mashangaa mtu yuko kanisani anajipendelea yeye tu, anajiwazia yeye tu. Tukifa nafsi. Pastor alifundisha hapo, mbegu ukiipanda, mbegu yoyote iwe ni ya harage au ya mahindi, ili yote ni lazima kwanza inaanza kuoza, inaoza, inavimba, inaoza, baadaye ndio inachipua. Waadventista wenzangu, hatuwezi kukua kiimani na hatuwezi kustawi kufikia viwango vya Kristo kama hatujakubali kufa. Tutabaki kuwa watoto wadogo wadogo na kucheza cheza kwenye dhambi kwa maisha ya kutosha, kama hatutafanya maamuzi ya kuamua kuwa watu wazima wa imani. Na ni maamuzi tu. Amua kuwa mtu mzima wa imani, achana na uchawi. Leo hii tuna Waadventista wanafanya mambo ya ushirikina, ya ushirikina. Mko hapa ili biashara zenu ziende, mnaenda kwa waganga kabisa. Hamna tofauti na Sauli alipomfuata yule mganga muuguzi wa pepo, anakuambia nipandishie Samueli. Nipandishie Samueli. Hauna tofauti na huyo, eti kwa sababu unatamani biashara yako iende. Mko hapa mnafanya mambo ya shiriki, uchawi unafanyika. Watu ili mambo yao yaende, wanaona kwamba ni afadhali ni mbona naona kama vile Mungu anisikii. Yaani ukishaanza kuwa na wasiwasi na kwamba Mungu akusikii, umeanza kupiga hatua moja kurudi nyuma. Wewe kwenda kutafuta miujiza feki ni jambo la muda tu. Mko hapa wengine mnatafuta miujiza feki. Hey. Nikiombewa nikachukua mafuta fulani. Kuna vimafuta na hapa mnavyo Arusha eh? Nikipata mafuta fulani ya upako, maji ya upako. Wewe Mwadventista unaanza kubeti mpaka imani. Imani, Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie imani ikikua. Sema kwa sauti, imani ikikua. Imani ikikua inakupa uwezo, inakupa mamlaka, inakupa nguvu ya kukataa mambo ya kitoto.
Dhambi zote zinazofanywa ambazo ni matokeo ya dhambi ni utoto. Kwa nini usiamue kuwa mtu mzima wa imani mchana wa leo? Wangapi wanasema, Baba, ninatafakari, ninaona kwa namna moja au nyingine bado kuna mambo ya kitoto yananimendea. Nami mchana wa leo ninatamani kuwa mtu mzima wa imani. Kwaya inakuja kuimba. Kwa nini usifanye maamuzi mchana wa leo? Kuna wale ambao wanatamani leo Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanasema hapana, imetosha. Kwa nini niwe mlevi? Itanisaidia nini kuwa mlevi kwa muda wote? Kwa nini niendelee kuwa mzinzi? Itanisaidia nini uzinzi? Kwa nini nisimheshimu Mungu na kutunza sabato yake wakati nimefundishwa na nimesikia ushuhuda huo? Kwa nini niendelee kuwa muongo? Imetosha. Ukijitafakari ukagundua kuna jambo fulani bado linakumendea na ni jambo la kitoto, na unatamani mchana wa leo uwe mtu mzima wa imani, hebu simama kama unatamani Mungu akusaidie. Unapotafakari ndani ya moyo wako, naomba kuna jambo fulani Mungu leo natamani aniimarishe niwe mtu mzima wa imani. Simama juu tunapoenda kuomba mchana wa leo. Bwana awabariki sana. Wachungaji mnaweza mkasogea mbele sasa. Tunatoa wito wa ubatizo. Ikiwa yuko mtu katikati yetu anasema hapana, mimi nataka nipige hatua moja zaidi, natamani kubatizwa, natamani nimwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Je, mtu kama huyo yupo? Nyosha mkono wako. Anayetamani ubatizo siku ya itakayoandaliwa katika kambi hili. Yuko hapa anasema mimi natamani nibatizwe wakati huu. Yupo mahali hapa, nyosha mkono. Oh, Mungu akubariki. Tembea. Wakati kwaya inaimba, tembea, wachungaji watakupokea kwa mkono hapo. Tembea uje. Kwaya karibuni. Natamani kubatizwa, njoo.
Mwokozi yu karibu, amini uishi. Kwa pendo anangoja, atakusamehe. Sio mbali, sio mbali, anasubiri. Njoo samehewa dhambi, tapokea baraka. Sipoteze nafasi, anatoa bure.
Mungu awabariki sana. Karibuni.
Mwokozi yu karibu, atakupa haki. Kweli muda wasonga, usisite site. Sio mbali, sio mbali, anasubiri. Njoo samehewa dhambi, tapokea baraka. Sipoteze nafasi,
Pastor Raymond, njooni mtuombee. Laini utaomba kwa ajili ya kundi la washiriki ambalo wamejitoa, wanasema kuna mambo fulani wanatafakari kwenye maisha yao, wanaona bado wamezingirwa na mambo ya kitoto. Mungu awasaidie leo wafanye maamuzi ya kuwa watu wazima wa imani. Ngoja niwaambie, imani ikikua ndani ya moyo wako inakupa uwezo, inakupa mamlaka ya kukataa kila aina ya ubaya na dhambi. Unabaki ukiishi kwa maelekezo ya Mungu na Mungu peke yake. Mfano wetu Musa. Musa sasa akasema, Mungu, nitatoa mguu wangu kwa kinywa cha neno lako. Kile utakachoniambia ndio nitafanya, vinginevyo sitaishi bila maelekezo ya Mungu. Imani ni pamoja na kumsikia Mungu anasema nini na kuamini yale yote maelekezo ya Mungu yanayotukataza kupitia maandiko matakatifu, kila aina ya ubaya, kila aina ya dhambi inayokatazwa na maandiko. Kwa imani tukimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anatupatia nguvu, anatupatia uwezo wa kukataa kila aina ya ubaya, kila aina ya dhambi. Unashangaa unakuwa mshindi. Ni kwa imani. Kwa uwezo wako uwezi. Ukitumainia nguvu zako utaanguka. Huna uwezo wa kuacha dhambi hata moja, huna. Ni mpaka Kristo akuwezeshe ndani yako, ndipo utakuwa na uwezo wa kuacha. Na ukiwa mtu mzima wa imani utashangaa mambo yako yanabadilika, maisha yako yanabadilika. Mzee na mchungaji Fulaini Mbwambo utatuombea tunaojisalimisha leo na kufanya maamuzi ya kuwa watu wazima. Imetosha jamani. Mungu anatamani ufanye mambo makubwa ya imani. Mungu anatamani akutumie zaidi. Na kwa sababu umebaki ukicheza cheza kwenye mambo ya kitoto, Mungu kukupa mambo makubwa ya imani ameshindwa. Anatamani, anakung'ang'aniza, anakuita, anakusukuma kama walivyosukumana na Musa. Mara nne Musa anakataa, lakini Mungu anasema, Musa, ninatamani nikutumie kwa mambo makubwa ya imani. Jamani, kwa nini usifanye maamuzi hayo ndani ya moyo wako? Azimia kabisa, sasa imetosha. Kama shetani alikusumbua miaka iliyopita, kupitia kambi la mwaka huu Sakina, fanya maamuzi ya kuwa mtu mzima wa imani. Inatosha. Mwambie Mungu inatosha. Wakati pasa naomba, naweza ukiwa kitubu na ukimwambia Mungu imetosha kubaki kwenye mambo ya kitoto, imetosha. Pastor Raymond ataomba kwa waliojitoa kubatizwa. Mungu apatie nguvu ya Roho Mtakatifu hata wametimiza azima yao hiyo. Tunaenda kwa maombi sasa. Wachungaji, karibuni.
Tuombe. Mungu wetu mwema, Baba wa upendo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye fadhili, muumba mbingu na nchi, Baba wa upendo, mshauri wa ajabu, Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu, jina lako na lipewe sifa. Katika masaa ya jioni, mchana wa leo, umenena nasi kwa namna ya pekee. Tumejifunza habari ya Musa akiwa mtu mzima katika imani alikuwa. Mara nyingi katika maisha yetu ya kiroho kuna nyakati tumeshindwa tukaanguka. Kuna wakati tumeanguka katika dhambi ya usengenyaji. Kuna wakati katika kufikiri, kunena au kutenda tumekutenda dhambi kwa kujua ama kutokujua, na vimesababisha imani yetu ikashuka. Mchana wa leo tunapokuja katika maombi ya kimoyomoyo, kimya kimya, kila mmoja anapoomba, ninakusihi Mwokozi Bwana, ninakuomba ukatusamehe pale ambapo tumedumu kutembea katika dhambi. Tuumbe upya, tufinyange, tuanze maisha mapya, utuoshe tuwe kweupe kama theluji, utuoshe kwa hisopo, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, utusafishe upya na kutufanya tuanze maisha mapya, ili kupitia kwetu watu wamuone Kristo, tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tunapojiacha mikononi mwako, tukinyenyekezwa chini ya msalaba wa Kalvari, ninakuomba Bwana ukatubariki, ukatuangazia nuru ya uso wako, ukatulinda na kututunza, kazifufue biashara zetu, kazifufue familia zetu, kawezeshe kutengeneza maisha yetu, ili kila tunachokigusa, Kiwe baraka miongoni mwa kila mmoja wetu, na jina lako likainuliwe na kutukuzwa. Tunapojiacha mikononi mwako, yawezekana katikati ya kusanyiko hili kuna watu wamekuja kwako, wengine wana miaka mingi, wanahitaji watoto. Acha Bwana mchana wa leo ukayafungue matumbo yao wakapate watoto. Wengine wako watu ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wengine tuko nao hapa pamoja kwa miaka mingi, wamepitia katika mambo magumu ya maisha yao, wamekata tamaa na kupoteza matumaini. Mchana wa leo ninakuomba Mwokozi, kawaletee matumaini pale mahali ambapo walikata tamaa, kafufue matumaini pale mahali ambapo wanaona mbele yao mambo ni magumu, hayaendi, kafungue njia mahali pasipo na njia. Wanapoona milima kaisambaratishe, kaonekane wewe ukanyooshe njia na jina lako likatukuzwe. Tunapokuja miguuni pako, katikati yetu wako watu ambao kwa miaka mingi wametafuta ajira, mambo yao hayajakaa sawa, lakini kwa kuwa wamekuja kwako, tukihitaji imani zetu zikue, katupatie ajira. Uchumi wetu haujakaa sawa, kaunyanyua uchumi wetu. Acha kupitia kwa sababu tumekuja kwako, karekebishe mambo yaliyoharibika na jina lako likatukuzwe. Twajiacha mikononi mwako katika mlima huu, tukiamini ya kwamba utatenda na umetenda, kwa kuwa tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina.
Mungu wetu mwema na Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana na kulitukuza jina lako mchana wa leo kwa namna ya pekee sana. Asante kwa namna ambavyo umezidi kuwa nasi na kutubariki hata mchana huu kwa neno la uzima. Maana ni kweli hatutaishi kwa mkate tu, ila pia na kwa neno lako. Na hii ni furaha kubwa sana katika makao ya amani mbinguni, nasi unganisha mioyo yetu kusherekea pamoja nawe kwa ajili ya roho hizi zilizojitoa maisha yao, kukubali kubeba msalaba katika maisha yao, kukufuata daima, nawe wafanye kuwa wanafunzi wako, ukiwakamilisha katika kweli yote, na walinde na yule mwovu hadi ujapo mfalme wakiri katika makao ya amani mbinguni. Nasi tuliosikia ujumbe wa leo, tujalie kukua katika Kristo Yesu. Utoto ukome katika maisha yetu, dhambi isitawale tena, tufie nafsi na kukupokea maishani mwetu. Nawe Bwana utamalaki na kutawala kila siku na kila wakati. Kristo tunakuhitaji. Bariki kutano hili, jalia maisha yetu yafikie ukomavu. Ni kweli tukikua na imani yetu ikikua na kushikamana nawe, tumeshinda ya ulimwengu huu. Tutaondoka kwa ujasiri kama familia, tutaondoka kwa ujasiri mmoja mmoja kulibeba jina lako kwa wengine. Tujalie kufanya hivyo, tujaze nguvu za Roho yako Mtakatifu katika mikutano hii, na jina lako Bwana litukuzwe. Maana tangu sasa utu uzima wetu katika imani unakwenda kulibeba jina lako na kulitukuza kwa wengine pia. Neema yako niwe nasi mchana wa leo, tubariki tena na kutukutanisha tena baadaye, tuendelee kujifunza neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amina.